Uamuzi wa kurudisha pishi moja ya tende ya daraja la juu ndio ulioleta mjadala kwamba je, ni lazima turudishe tende? Je, katika nchi ambazo hakuna tende, ikitokea kesi kama hizo, au tende hiyo ya daraja la juu haipatikani, mfanyeje? Turudishe thamani, tukadirie maziwa yale yangeuzwa yangekuwa ni ya shilingi ngapi, alafu turudishe thamani. Lakini muhimu pawepo na fidia ya kile ambacho kimeshatumika. Hiyo ndio maana yake, ndio hadithul musarrat. Sasa narudi wa ta'wilu alwajibi, na kutafsiri kinachopasa fi hadithi, katika hadithi fi raddi shati, katika kumrudisha mbuzi almusarrati, aliyefungwa chuchu au aliyegidwa maziwa, wa huwa sa'u min at-tamri, ambayo ilikuwa ni pishi moja ya tende, bi ayi ta'widhin akhar, kwa kibadala chengine chochote kile. Si lazima iwe tende, unaweza ukatoa kitu chengine chochote. Muhimu pale Mtume sallam alitafuta upatanishi, na upatanishi ulionekana kuwa ile tende ilikuwa ni kipusa ya daraja la juu, mtu yoyote ataikubali. Kwa hivyo akaona umalize mzozo kwa kitu ambacho kila mtu anaweza akakikubali. Ni kama vile kesho sikukuu, alafu mgogoro watu unaumaliza kwa mchele basmati. Kila mtu atakubali kumaliza mgogoro kwa mchele nini? Basmati, kwa sababu kesho sikukuu na ndio utahitajika kupikwa. Kwa hivyo akatafuta kitu cha kumaliza mzozo kwa haraka, ndio akahitaji ile tende. Lakini sio lazima iwe tende, chochote kitakachokuwa na thamani kikamaliza mgogoro kinaweza kumaliza mgogoro. Hata nguo ya mtumba ikiwa atairidhia mtu koti, pengine siku za mvua hizi raincoat akapewa, sasa basi litamaliza mgogoro. Lianna almaqsuda raddu mithli ma atlafa au utlifa, ndio bora kurudisha mfano kilichoharibiwa au qimatu au thamani yake. Kwa hivyo pale thamani ni ile pishi ya tende, na pesa inaweza kuwa ni thamani ya kilichoharibiwa. Ndio hapa ninaposema kuwa hawa wanaong'ang'ania baadhi ya mambo wanapata tabu, kwa sababu ukienda kwenye zakatul fitri alafu ukauliza Mtume sallam alitoa mchele, jibu lake hapana. Mtume sallam alitoa ngano, na wakati wake ilitolewa nini? Ngano. Alitoa tende, au wakati wake ilitolewa tende, na ilitolewa maziwa ya mgando, mtindi. Sasa leo kampe mtu zakatul fitri mtindi, ataridhika kweli? Na itakuwa ndio utaratibu. Tende je, kumpeleka tende zakatul fitri? Wale walikuwa tende wanazisonga, zinapikwa, zinaliwa siku ya sikukuu kwa utaratibu wake maalum. Sisi kwa tujue tende inasongwa, inatolewa kokwa, inatolewa na baadhi ya viungo, inasongwa, iko tende ya kusonga, inaliwa kwa maziwa. Sasa sisi hatuna mapishi hayo, kwa hivyo huwezi kuchukua hivyo, utakwenda kwenye mchele. Na ziko sehemu nataka nikwambie mimi katika hii Afrika, wala si mbali sana, unga wa muhogo. Siku ya sikukuu asubuhi watu wanakula ugali wa muhogo kwa chukuchuku, kwa mchuzi asubuhi, na inakuwa ni zakatul fitri safi kabisa. Nani ukampe unga muhogo hapa zakatul fitri atakaye ukubali? Kila mmoja na utaratibu wake. Wengine wanakula mikate zaidi, chapati na nini. Wengine asubuhi wanakula biriani asubuhi, wakishatoka kuswali linaanguka biriani. Hapa kwetu sisi tunakula biriani asubuhi. Kwa hivyo mazingira yanaweza kuamua vibadala. Wakati yakunu ta'wilu, na inaweza kuwa ta'wilu mahalla nadharin wa khilafin, ni mahala pa mtazamo na mizozo au tofauti za wanazuoni. Mwingine akaliona hivi na mwingine akaliona vile, ikawa msikubaliane jambo moja. Ni moja katika maeneo ambayo yanasababisha wanazuoni wana rai tofauti. Katawili ngauli taala, kama kuitafsiri kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema faman lam yastati fa it'amu 60 miskina, asiyeweza basi alishe maskini wangapi? 60. Zile kafara, sura Mujadila hizo, dhihari hiyo, walladhina yudhahiruna minkum min nisaihim bi iradati 60 au miskinan wahidan 60 mara, kwamba wanaokusudiwa ni maskini 60 au hata maskini mmoja kwa mara 60. Manake huku kwetu kuwapata maskini 60 ukawalisha si tatizo, kwa sababu nchi zetu zina maskini wengi. Lakini kuna nchi maskini wa kutafuta. Sasa ukimpata mmoja tu katika mji wako ukamlisha mara 60, yani miezi miwili unamlisha tu, Itafaa au lazima patikane 60 kwa idadi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, alafu hizo 10 ziwe mara 6? Au ukiwapata 6 katika huo mji maskini wako 6 tu, ukiwalisha wale mara siku 10, sio utapatikana maskini 60? Ni yule yule mmoja, lakini umempeleka mara 10, 6 mara 10, sio 60. Itafaa haifai? Niliulizwa swali hili katika wakati nafanya kipindi fulani kwenye mitandao. Yuko mtu yuko Ulaya anasema, shekhe, sisi huku wa kumpa zakatul fitri hatuna, tuko katika mji ambao Waislamu ni kidogo na sote tunajiweza. Ilikuwa Ramadhani. Sasa zakatul fitri tumpelekee nani? Nikamwambia isafirisheni, tena safirisheni wiki moja kabla ikiwezekana, zileteni huku kwetu, nyinyi watu wa huku mko huko, tuma pesa, halafu kusisi apatikane mtu imara kuzisimamia ziwafikie wanyonge. Katika hali kama hiyo utaisafirisha zakatul fitri, kwa sababu pale ulipo wewe huna, na si lazima huku kwetu, kokote kule ambako una watu waaminifu na wako wengine maskini utaituma, itafaa. Tumefahamiana vizuri hapo. Sasa hapa ndo tunasema unaweza kufika mahala uko hujakuta maskini 60 wa kuwalisha. Je, ukiwakuta hao wachache kama 6, 3, mmoja, ukamlisha siku 60, miezi miwili akapata ofa, miezi miwili anapata misosi tu, hatumii pesa yoyote ile, itafaa. Sasa hiyo ndo taawili tunayoisema kwamba kwa sababu madhumuni ni kulisha maskini 60 hawapo, wapo kidogo, kwa hivyo utakwenda nao kwa hesabu ya namba. Imefahamika. Ajaza al-Hanafiyatu, rai hii wamejuzisha mahanafi, wala mjuzizu Shafi'iyatu, mashafi hawakujuzisha. Sasa ndio yale watu waambie, ikiwa hawajajuzisha afanyeje? Wajibu umeondoka kwa kuwa maskini 60 hawajapatikana, asisafirishe kwa kuwa hapa katika mji wake hakuna maskini. Ndio wakati mwingine nakwambieni Abu Hanifa anatoa solution wakati mwingine. Hapa Abu Hanifa ndo anachomoa vizuri sana Kwamba inawezekana ukamlisha maskini mmoja mara 60 au maskini 6 mara 10 kwa kukidhi yale yale yanayotakiwa kwamba 60 maskini. Kwa sababu kama ungewalisha maskini 60, sio kila mtu angekula mara moja. Au maskini 6 wa kila mara 10, siku 10 tofauti, utakuwa umetimiza. Kwa hivyo mahanafi wameruhusu, mashafi wamekataza. Mimi nachukua rai ya Hanafi, wala siti wasiwasi kabisa, sababu naona ndio solution. Tumeelewana kwenye vipengele hivyo eh? Zote hizo ni namna ya kuzitafsiri sheria ili ziweze kufanya kazi. Almufassaru, dondoo lilokwisha fasiriwa. Almufassaru, lilokwisha fasiriwa, huwa madalla ala maanahu, ni lile liloonyesha maana yake, dalalatan akthara wuduha, uonesheo lilokuwa zaidi liko wazi, minan nasi wa dhahiri, kuliko nasi na dhahiri. Idh, kwani la yabqa ma'ahu ihtimalun litawilin, haitobaki pamoja naye kuwezekana kutafsiri. Au hii at-tawili una alif na lam hapo, ina alif na lam Ihtimalu at-tawili, haitabaki pamoja naye uwezekano wa kutafsiriwa, takhsisi na kuhusishwa. Walakinahu, lakini dondo hilo yakbalu naskha, litakubali kufutwa fi ahadi risala, katika zama za utume. Yani akiwepo mtume sallallahu alaihi wasallam, inawezekana baadaye sheria ile ikaja ikafutwa. Lakini baada ya kufa mtume, uwezekano wa sheria yote ya Kiislamu kufutwa haupo tena. Sheria zilizothibitika zimethibitika na zilizofutwa zimefutwa. Mithlu, mfano kauli taala, kauli taala, kauli yake Mwenyezi Mtukufu fi haddi zina, katika adhabu ya zina, kasema fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, pigeni kila mmoja katika wao mijeledi 100. Wa fi haddi, hiyo ni suratu Nur. Wa fi haddi alqadhfi, na katika adhabu ya mtu aliyemtuhumu mwenzake kisheria kwamba amezini alafu akashindwa kuthibitisha, ndio huyo kadhfu inaitwa. Umekwenda kutoa ushahidi wa uongo, ushahidi ambao haujakamilika, unapigwa wewe. Fajliduhum 80 jalda, wapigeni mijeledi 80. Fa inna kullam min lafdhi, kwani kila moja katika matamko 180, lile la 100 lilotumika kwenye aya ya zina na lile la 80 lilotumika kwenye aya ya kadhfu ni mufassaru, limeshatafsiriwa. Kwa nini? Li'annahu adadun muayyanun, Kwa sababu ni idadi maalumu hii, haizidi wala haipungui. Ukisema 100 ni 100, ukisema 80 ni 80. Ndio maana ya namba katika lugha. Maana ya namba ni kuwa ni fixed, kitu kimeshafungwa. Nikikwambia hebu nipe 10,000, maana yake ni kwamba nilivyotaka usinipe chini ya hapo wala usinipe zaidi ya hapo. Mlipe huyu shilingi 1000, yani usimpe chini ya 1000 wala usimpe zaidi ya nini. Ukimpa chini ya 1000 atalalamika, bosi kasema unipe 1000. Na ukimpa zaidi ya 1000 kwa bosi, kwa nini nilikwambia umpe zaidi ya 1000, utalipa wewe hizo za nyongeza. Mimi nimekwambia 1000. Kwa hivyo siku zote namba inafunga, haitaki ziada wala haitaki upungufu. Na ndio maana sisi Waislamu ukisali adhuhuri raka 5 itakuwa sala yako batil, na ukisali raka 3 pia sala yako itakuwa ni nini? Batil, kwa sababu adadi rakaati ni 4 katika dhuhuri. Kwa msafiri anaweza akapunguza akasali 2. Kwa hivyo ni fixed. Magharibi ukisali 2 itakuwa batil, na ukisali 4 itakuwa batil. Ibaki pale pale 3. Kwa sababu namba kazi yake kufunga. Kwa hivyo aliposema 100 jalda basi ni mjeledi 100, isiongezwe isipunguzwe. Na pale aliposema 80 jalda ni 80, isiongezwe isipunguzwe. Kwa hivyo ni mufassal. Wal adadu muayyan la yahtamilu ziyada wala naqs, na idadi iliyoainishwa basi haiwezekani kabisa kuwa na ziada wala kuwa na upungufu. Kwa hivyo hiyo nayo ni mufassar, haina haja ya kutafsiriwa vinginevyo, ishajitafsiri yenyewe kwa mujibu wa idadi iliyokuwa imetajwa. Wa qawluhu subhanahu waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffatan, fa inna kalimata kaffatan tamfi ihtimala takhsisi, inakataa uwezekano wa kuhusisha. Neno kafa manake wote au kwa pamoja. Mjadala huko kwamba piganeni na makafiri kafatan, mkiwa nyinyi wamoja au wale makafiri wote kwa pamoja wapigeni. Ile kafatan ni hali yenu nyinyi au hali ya makafiri? Ndio mjadala wa kinahau hapo. Lile neno kafatan itakuwa nini? Sasa ukasema faqatilul mushrikina, kuna wau ya fa'il ya faqatilu nyinyi, almushrikina maf'ulun bihi. Sasa kafatan wakiwa wao pamoja au mkiwa nyinyi pamoja, yani piganeni na makafiri kwa umoja wenu au wapigeni makafiri kwa umoja wao. Ipi inatiliwa nguvu? Nakuulizeni nyinyi, si wasomi mliopo hapa,
Wapigeni makafiri kwa umoja wenu.
kwa umoja wenu, sio kwa umoja wao.
Wenyewe Waislamu.
Haya ndio naitilia nguvu hivi. Mwingine anasema vipi? Hiyo kafata ni umoja wenu nyie au umoja wao? Umoja wenu nyie bwana, kwa sababu nyie ndio wapiganaji, ndio mnaoamua. Wasisuesue wengine wakawa wanataka, wengine hawataki. Kwa hivyo rajihi ni hali yenu nyie Waislamu, Wapigeni kwa umoja wenu, kwa sababu mbele kasema kama yuqatilunakum kafatan, kama wanapokupeni nyinyi kwa umoja wao. Inawezekana kwamba vile vile wapigeni wote kama wanaopigeni nyote, hawatofautishi, zinahtami. Lakini yenye nguvu ni hiyo, kwa sababu ndio mazungumzo. Ala kula hali, lakini somo letu ni hilo neno kafatan, kwamba halitofautishi sasa baina hawa na wale. Ule wajibu ni wajibu wa wote kwa pamoja. Kwa hivyo hilo neno ni mufassar, limeshasaidia. Kama pale aliposema wa'tasimu bihablillahi, sasa neno jami'an sasa lishakutieni nyote kwa pamoja, halimtoi mtu. Kwa hivyo hiyo ndo mufassar, lishajifunga kwenye orodha. Waqad yakunu almufassaru mujmalan ghaira mufassalin, na hiyo mufassar inaweza kuwa ni ya jumla, haijapambanuliwa. Yahtaju ila bayani min ash-shar'i, inahitaji tena kubainishwa kutoka kwenye sheria. Yuzilu ijmala, kuondoa ujumla wake. Hatta yasira mufassaran, ili mufassar la yahtamilu tawila, haiwezekani kutafsiriwa vinginevyo. Mithalu, mfano au mithlu alfadhi sala, mfano matamko ya sala, wa zaka na zaka, wal haji na haji, wa riba na riba katika Qur'ani au hadithi. Au dhaha rasulu, kaweka wazi Mtume sallam bibayani, kwa kubainisha kwake, alqauli, kwa kauli, wal fi'li, na vitendo. Faqala ani sala, Mtume akasema kuhusu sala, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikisali. Asingeyasema maneno haya Mtume sallam, Waislamu tungekuwa na sala za kila aina.
Kwa sababu Qur'an inasema tu aqimu salata wa atu zakata, haijaonesha moja kwa moja vipi msali. Sasa kila mtu angechukua anasali anavyoona yeye. Ndio maana siku moja Ahmad kasema vizuri pale kwamba sala ni ile ile moja, ukenda kwa Ibadhi, ukenda kwa Shia, ukenda kwa Sunni, ukenda kwa nani, sala ndio ile ile moja. Tunatofautiana katika mambo madogo madogo tu, yule kafunga mikono, yule kanyanyua, yule kafanyaje, katoa kidole, yule, lakini rakaa, kuinama, kuinuka, kukata yatu, kutoa salamu ndio ile ile. Sala yetu si Waislamu ndio ile ile. Haji mtu akatoa sala nyingine kwamba labda sala yake salamu yake ni kuinamisha kichwa kwenye bega, asalamu alaikum warahmatullah, asalamu alaikum. Hakuna hiyo. Ile ile sala yetu moja. Tunapishana kwenye vipengele tu vidogo vidogo, lakini sala ni moja. Lakini kama asingefafanua Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali, akasema sallu kama raitumuni, salini kama mlivyoniona nikiswali, tungepata watu wanaimba huko. Hey, kisha kuimba sema sasa mimi naimba, ataimba mwingine atadhikiri, atasema tayari hiyo ni swala, mwingine ataruka ruka, mwingine atalalia ubavu tu aseme nishasali. Kila mtu atafanya vyake. Kwa hivyo Mtume sallam kaifasiri ile sala ni nini, akaifanya kwa vitendo, tukaibaini, ikawa sote tuna aina moja ya nini, ya sala. Kwa Mtume kasaidia sana kufasiri maneno yaliyomo ndani ya Qur'ani ambayo wanadamu wangeachiwe vipi wasingefikia kwenye tafsiri moja. Wakasema sallu kama raitumuni. Wa anil haji, na kuhusu hija akasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu za hija. Manasik ni ibada za hija. Khudhu anni, chukueni kwangu, msichukue kwa mtu mwingine. Na ndio maana utakuta nayo hija ni moja, na Waislamu wote wanahiji hija hiyo hiyo moja tu, wa madhehebu zote wote, hata Bohora anakwenda kuhiji hiyo hiyo, Isnashi ndio Shia na hiyo hiyo, Ibadhi hiyo, Hanafi hiyo, Shafi hiyo, Maliki, Hanbali, Sunani, Salafi ya Vikanzu, Mwansari Sunna, na nyote mtaiji hiyo hija moja tu. Kuna vipengele vidogo vidogo mle mtapishana, lakini kwa ujumla ndio yale mambo ya Arafa, mambo sijui ya nini, yote ni yale yale ya msingi, kuchinja nini, yote ni yale yale. Na hili ndio ambalo wanasema tunawapiga bao watu wa imani nyingine, kwa sababu mkusanyiko wetu ni mkubwa mno ule wa Maka pale, mkubwa mno, kwa sababu unachukua madhehebu zote za Kiislamu na ratiba yake ni ile ile. Hakuna mtu mwenye ratiba yake ya hija kwa mimi nakwenda kuhiji kwa ratiba yangu, nyote mnahiji kwa ratiba ile ile ya pale pale. Kwa hivyo time namna na nini vyote vinakuwa ni vile vile. Angeiachia hii liman istataa ilayhi sabila walillahi ala nasi hijjul baiti, alafu akaiachia tu watu waende kuhiji wanavyotaka wao, ingekuwa kazi. Kwa Mtume sallam akahiji na akasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu za nini, za hija. Kwa hivyo akaitafsiri ile hija kwa vitendo, ndio maana tumepata jambo la pamoja kiasi kile. Tumsalie Mtume, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, kwa sababu kafanya kazi kubwa. Wa abana, na akabainisha ahkama zakati, hukumu za zaka, wa ansabaha, na viwango vyake, fi ahaditha mukhtalifa, katika hadithi mbali mbali mbali. Kwenye ngamia akasema, kwenye ng'ombe ndio kuna mjadala, wengine wanamtia kwenye ngamia, wengine wanamweka kwenye upande wa mbuzi, Lakini kwenye mbuzi na kondoo kabainisha, kwenye kilimo kabainisha, kwenye biashara vile vile imekuwa tuna mjadala baina kwamba ingie wapi, lakini inao mlinganisho wake. Kwenye akiba kabainisha, lakini Qur'ani imesema tu waqimu salata wa atu. Ubainishaji mkubwa ameufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaitafsiri zaka kama ilivyotajwa kwenye Qur'ani. Wafassala anwa'a riba, akazipambanua aina za riba, wa ahkama, na hukumu zake, bi haditha mutaaddida, kwa hadithi mbalimbali. Qur'ani imesema tu wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Sasa hizi riba ziko vipi, za aina ngapi, za namna yake zote kaja kafafanua Mtume sallam, zikawa mufassar, zimefasiriwa. Wa hadha fi istilahi alhadith, na hili katika mapatano ya zama hizi. Hadithi hapa haikusudiwa hadithi za Mtume, zama hizi, hizi zama zetu ndo hadithi hapa. Istilahi alhadithi, katika mapatano ya zama hizi ya duniani kwenye mambo ya sheria na nini, yusama, inaitwa at-tafsiru tashri'i, Tafsiri ya kisheria, tafsiri ya illegal interpretation, tafsiri ya kisheria. Kwa Mtume sallam kafanya tafsiri ya kisheria juu ya maana ya zaka, juu ya maana ya funga. Funga imesaidiwa sana Qur'an, lakini namna ya kuswali, namna ya kutoa zaka, namna ya kuhiji, hizi kazifanyia tafsiri za kisheria. Ai alladhi masdaruhu shar'u nafsu, ambayo chanzo chake ni sheria yenyewe, kwa sababu anayetafsiri sheria naye awe ni mweka sheria. Kwa hivyo ilipokuwa Qur'ani imeweka sheria ya hija, imeweka sheria ya sala, imeweka sheria ya zaka, na mtume akaja akazitafsiri, basi na mtume naye anaweka sheria, kwa sababu anayetafsiri sheria naye lazima awe mweka nini? Mweka sheria. Nguvu ya kutafsiri sheria haiwezi kutokea kwa mtu wa kawaida, lazima itokee kwa mweka sheria vile vile. Wa hukmu al-mufassar, na hukmu ya kilichokwisha tafsiriwa, ujubu al-amali bihi qat'an, kupasa kukifanyia kazi bila shaka yote, kama fusila, kama kilivyopambanuliwa, kama fusila, kama kilivyopambanuliwa. Fe na nasema itiwe dhumma, kama fusila, kama kilivyopambanuliwa. Usiwe tena wewe unatafuta tafsiri nyingine, tafsiri ndiyo ile. Aliposema waqimu salata wa atu zakata, mtume kaonesha namna gani kusimamisha sala na kaonesha namna gani kutoa zaka. Usende na tafsiri zako za kuswali mwenyewe, usende na tafsiri zako za kutoa zaka mwenyewe kwa unavyotaka kufahamu wewe. Ishafasiriwa kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi. Kwa hivyo wajibu kufanyia kazi kama ilivyofasiriwa, kwa sababu Qur'ani ni sheria na Mtume sallam naye kwa kutafsiri kaweka sheria. Tumeelewana vizuri? Ingawa ukiitafuta sala ndani ya Qur'ani unaweza kuipata, lakini itakuwa ni kuichukua kutoka huku kutoka huku, kama unatengeneza shada la maua. Yaani ukatafute maua bustani mbalimbali, alafu uzikusanye pamoja, uyakusanye pamoja, utengeneze shada. Kazi yake inakuwa ni ngumu kidogo, na wengine wanaweza kukupinga. Siku moja nilimwambia mtu mmoja, mimi naweza kukutolea sala ndani ya Qur'ani katika vitendo vikubwa vya msingi. Akaniambia haiwezekani. Nikamwambia imo, kwa sababu Nabii Ibrahim na Nabii Ismaili walipojenga Al-Kaaba, antahira baitia wal wa, unaona rukuu na sijida tayari ushaipata, warukai sujud, na wenye kurukuu na rukuu na sijida ushazipata tayari kwenye Qur'an. Halafu kule kwenye sura Ibrahim kasema antahira baitia lil walqaimina, kule kasema walqaimina, hakutumia wala akifina kwenye sura Ibrahim, kasema walqaimina, na wenye kusimama. Kwa hivyo utaipata qiyam, ruka, sujud, tayari ushaipata raka. Lakini kazi yake inakuwa ngumu kwenda kutafuta maeneo mbali mbali mbali. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kaiweka moja kwa moja, hii ndio sala yenyewe kama ilivyotakiwa. Haya, walfarqu bado wa ala wajhin, na katika namna ambayo la yabqa mahu ihtimalu tawili, haibaki pamoja naye uwezekano wa kuitafsiri penginevyo au itakhsisi au kuihusisha. Kwa sababu tena Mtume sallam kesha tafsiri sala, huna namna ya kuitafsiri penginevyo, ni vile vile alipotafsiri. Kesha tafsiri zaka, huna namna ya kuitafsiri penginevyo, ni vile vile alipotafsiri katafsiri. Ma baqa ihtimali naskhi, pamoja na kubaki uwezekano wa kufutwa, idha kana hukman far'iyya, ikiwa ni hukumu ya kimatawi, yakbalu tabdila, inokubali kubadilika. Lakini hiyo yote zama za Mtume, akeshakufa Mtume haiwezekani tena hata kufutwa. Alipokuwepo ingewezekana kufuta baadhi ya sheria. Walfarqu baina tafsiri wa ta'wili, kipengele hichi zingatia sana, na ikiwezekana paragrafu hii pande lote litie ndani ya mabano ili uweze kulizingatia, ni muhimu kweli kweli, ili kuanzia walfarqu mpaka rad huko chini, ikiwezekana ulitie ndani ya mabano ili ukalizingatie. Walfarqu, na tofauti baina tafsiri wa ta'wili. Mara nyingi haya mambo yanachanganywa, watu wanaiona tafsiri ni ta'wili na ta'wili ni tafsiri. Tafsiri ina maana pana zaidi kuliko ta'wili. Ta'wili ni jambo maalum. Walfarqu, na tofauti baina tafsiri wa ta'wili, anna al-awwala, kwamba hili la mwanzo la tafsiri, Ni bayanun lilmuradi, kubainisha makusudio, bidalili qat'i min ash-shari'i, kwa hoja ya uhakika kutoka kwa mweka sheria nafsi yeye mwenyewe. Hiyo ndio tafsiri. Wathani, na ila pili, wa huwa tawili, ambayo ni tawili, ni tabyinu limuradi, kubainisha muradi, bidalili dhanniyin ijtihadiyin, kwa hoja ya dhana ya kujitahidi, walaisa qat'iyan fi ta'yin almuradi, wala haina uhakika katika kuainisha makusudio. Ndio maana unakuwa kwenye tafsiri hatuna ugomvi mkubwa. Ugomvi mkubwa unakuja kwenye tawili, kwa sababu eneo la tawili mtu anakwenda alivyodhani yeye. Ndio maana kule kuna aya wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullu min indi rabbina. Kwenye eneo la tawili tuna mijadala mikubwa sana. Tunatoa mifano siku zote. Kwa mfano ile bali yadahu mabsutatani, lakini mikono yake Mwenyezi Mungu imekunjuliwa. Haya, hii mikono ya Mungu ni vipi? Sasa kila mmoja anaanza kuleta tawili. Mungu mwenyewe akasema walam yakun lahu kufuwan, hana anayefanana naye. Na sisi tukisema Mungu ana mikono na sisi tuna mikono tutakuwa tumefanana. Na kisha sema katika sura Shura, laisa kamithlihi, hakuna kama yeye kitu chochote. Tena itakuwaje mikono? Hii si mikono. Haya, sasa si mikono ni nini? Ndio hapo kila mmoja anaanza kusema labda imekusudiwa hivi, labda imekusudiwa hivi, labda imekusudiwa hivi. Ili jambo lina mkono wa mtu, kwenye Kiswahili unasema jambo hili lina mkono wa mtu. Lina mkono wa mtu vipi? Kuna mkono mle ndani? Limetiwa mikono hili. Kama ungekuwa uji umetiwa mikono tungejua kweli mtu anaweza katia mkono kwenye uji. Lakini wewe kukosa kazi linatiwa mikono vipi? Manake kuna mtu katia fitna kwa pale mkono imetafsiriwa kwamba ni nini? Fitna. Kwa hivyo sasa huu mkono hapa tunautafsiri kitu gani? Hapo kwenye tawili ndio kila mmoja anapita vyake. Unaomba mtazame mtoto yule, mtoto kichwa yule, kichwa. Kwani yule angekuwa hana kichwa singekuwa kisha kufa? Kichwa maana yake nini hapa? Hodari au kichwa mkorofi? Zote tawili. Yule mtoto kichwa au kichwa kibaya kile, kichwa kibaya sasa mkorofi. Zile ni tawili. Sasa tawili ndio zinamfanya kila mtu aseme kile anachodhani, na ndio nakuwa linakuwa eneo la mgogoro. Kwenye tafsiri ni kwamba imekuja hadithi, imekuja nyingine imeweka wazi, hakuna migogoro. Migogoro inakuwa kwenye tawili. Tumefahamiana? Almuhkam. Tunakuja kwenye kipengele cha muhkam. Almuhkam huwa al-lafdhu alladhi dalla bi sighatihi ala ma'nahu dalalatan wadihatan la yabqa ma'aha ihtimalu ta'wili wa takhsisi wa naskhi fi ahdi risalati wa fatrati nuzuli alwahyi. Hayo ndio maelezo ya muhkam, kilichokwisha hukumiwa, yani aya iliyokuwa ishafungwa, huna namna wewe ya kutia chochote katika kufahamu kwako zaidi ya vile ilivyosema. Imedhibitiwa, imefungwa. Huwa lafdhu ni tamko, alladhi ambalo dalla bisighatihi, limeonesha kwa muundo wake, ala maanahu, juu ya maana yake. Huna haja ya kutafuta kitu kingine, lile neno lenyewe limeonesha maana yake nini. Dalalatan, onesheo, wadhihatan, lililo wazi, la yabqa maha ihtimalu, haibaki pamoja naye uwezekano tawili wa kulitafsiri vinginevyo, wa takhsisi, na kuhusisha maana yake, wa naskhi, na kufutwa, fi ahdi risala, katika zama za Mtume sallam, wa fatrati nuzul wahyi, na katika kile kitambo cha kushuka wahi. Hilo ndo linaitwa muhkam. Wa huwa al-ahkamu al-asasiyya fi dini, na hizi ndio hukumu za msingi katika dini. Zishakuja ziko hivyo hivyo, hazina mabadiliko. Inakuwa kama hizi nguzo za msikiti unazoziona. Mnaweza mkafanya sijui hapa toa feni, hapa tia hivi, hapa badilisha hichi, lakini hizi nguzo ukiziondoa jengo limefanyaje? Limeanguka. Kwa hivyo hukumu hizo ndo zimeibeba sheria yote ya Kiislamu. Hazitetereki, hazibadilishwi, hazikarabatiwi, ndio hizo hizo ndo za msingi. Anatoa mfano ka usuli imani, kama misingi ya kuamini billahi, Mwenyezi Mungu, wa malaikati, na malaika wake, wa kutubi, na vitabu vyake, wa rusuli, na mitume yake, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Amana rasulu bima unzila ilayhi rabbi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Sasa yale ni mambo ya msingi. Hakuna siku watakaa watu wajadili kwamba hili labda la kumwamini Mungu tulifanyia ukarabati. Halina ukarabati.
Tangu wakati wa mitume waliotangulia wote mpaka siku ya kiyama liko hivyo hivyo, na malaika wake liko hivyo hivyo, na mitume yake liko hivyo, na vitabu vyake liko hivyo hivyo, na siku ya mwisho. Haya ni mambo ambayo hayana mjadala, ni ya msingi katika dini, hayakubali mabadiliko yoyote, na mtu akiyavunja haya maana ndo anaivunja dini yenyewe. Wa shumuli ilmi llahi likulli shay, na upana au kukumba kwa elimu ya Mwenyezi Mungu kila kitu. Elimu ya Mwenyezi Mungu inakumba kila kitu, ndio ule upana kwa Mwenyezi Mungu, anajua kila kitu. Hakuna siku sema hili halijui. Hakuna. Wallahu bikulli shay'in alim, wala hakuna mabadiliko juu ya hilo. Wa usuli alfadhaili, na misingi ya tabia njema, mambo bora. Fadhaili ni mambo bora, wala akhlaqi na tabia njema. Bora ni bora tu, ukweli ni kitu kibora bora tu. Hakuna siku ukweli utakuwa si bora ukawa uongo ndio bora. Dharura ni jambo jingine la kujiokoa maisha, ukasema uongo, ile ni dharura, lakini bado uongo si jambo bora na ukweli ndio jambo bora. Kwa hivyo misingi ya mambo bora, wala akhlaqi, na misingi ya tabia njema, allati yuqirruha, ambayo inathibitishwa al-aqlu salim, na akili iliyosalimika. Kasema akili iliyosalimika, piga mstari chini ya neno iliyosalimika. Ziko akili zimeharibika, hazijasalimika. Mwanamke anataka aoane na mwanamke mwenziwe, huyo akili yake haijasalimika. Tumefahamiana vizuri? Huyo akili yake haijasalimika. Mwingine anakwenda uchawini, anataka utajiri, anaambiwa akatwe kidole cha mkono au cha mguu, anasema toa hichi, sikihitaji. Anahitaji utajiri, atoe kidole hichi, huyo akili yake haijasalimika. Kama ana kensa, inaweza kuwa ndo sababu ya kufa kwake, akili yake haijasalimika. Sisi tunasema akili iliyosalimika ndo al-aqlu salim. Wala takhtalifu biikhtilafi al-ahwali, wala hazitofautiani kwa tofauti za mazingira, kwamba labda mazingira haya yatakuwa yanasema hili jambo linafaa, mazingira fulani yanasema wizi ni halali, Uongo ni halali. Hakuna mazingira yanayosema hivyo. Dharura kitu chengine, lakini dharura haisemi kwamba kile kitu ni halali. Yaani mtu anaokoa maisha asife akala nguruwe, nguruwe anabaki kuwa ni haramu, hawi halali kwa sababu yeye kamla. Uharamu unabaki pale pale, kamla kwa dharura, lakini uharamu uko pale pale pale. Dharura hazihalalishi kile kitu, zinakuruhusu wewe tu kutumia kwa ile dharura. Tumefahamiana? Sheria msingi inabaki vile vile vile. Ndio asije akasema Waislamu sio wakati wa dharura ameruhusiwa kula nguruwe, kwa hivyo nguruwe halali. Nguruwe anabaki haramu. Tunasema dharura ni kitu kingine. Hata bangi ni dawa ya vidonda sugu, si kwa kuvuta, kwa kunyunyiza. Wenyewe wanafahamu wazee, wala huambiwi, inasagwa ile inakuwa kama hina, alafu unanyunyiziwa, anakohoa yule rasta. Unaweza kupata kidogo, unayo. Hasa vidonda vinavyokaa kwenye maeneo ya mafuta kama magoti, kwenye sehemu za mafuta mafuta, havikauki, wanaisaga inakuwa kama hina, alafu inanyunyizwa. Wenyewe watu wa kienyeji wala hawakwambii, wanakwambia tunakupa dawa tu, eh? Haivutwi, eh? Sasa yale masala ya dharura, lakini inabaki kuwa haramu, haramu unabaki pale pale pale. Haya, biikhtilafi alahwali, kwa tofauti za mazingira. Kaladli, kama uadilifu, wasidqi, na kusema kweli, walmusawa, na usawa, walwafai bila ahadi, na kutimiza ahadi, walamanati, na uaminifu, wabirri walidaini, na kuwatendea wema wazazi wawili, wasilatul arhami, na kuwaunganisha ndugu, kuwasaidia ndugu, kuwaunga, watahrimi, na kuharamisha asdadi ya kinyume chake, minaradhaili, katika tabia mbaya. Radhaili ni tabia mbaya au mambo mabaya, kadhulmi, kama dhulma, walkadhibi, na uongo, watamyizi tabaqi, na ubaguzi wa kitabaka, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kipato, ubaguzi wa kila aina. Tamyizi hapa ni ubaguzi. Kwenye nahau tamyizi ni kitu kingine, na katika matumizi tamyizi maana yake ni ubaguzi. Baina nasi, baina ya watu, wa naqdhi al-ahdi, na kutengua ahadi, yani kutokutimiza ahadi, wal khiyana, na kufanya khiana, wa huquqi alwalidaini, na kuwaasi wazazi wawili, wa qati'ati rahmi, na kukata undugu. Hayo yote ni mambo mabaya, hayawezi kuwa mazuri Wakati wowote ni mabaya tu, na kama yakifanyika basi yanafanyika kwa dharura tu. Kama ni dharura yanaweza kufanyika kwa dharura, lakini si kwamba ni mambo mazuri. Hayo yote ni mambo mabaya. Narudia, kala adli, kama uadilifu, wasidqi, na kusema kweli, walmusawa, na usawa, walwafai bil ahdi, na kutimiza ahadi, walamana, na uaminifu, wabiril walidaini, na kuwatendea wazazi wawili, wasilatul arhami, na kuunga undugu. Hayo ni katika mambo mema, hayabadiliki na yatakuwa mema milele na milele. Wa tahrimi azdadiha, na kuharamisha kinyume cha haya, minaradhaili, katika tabia mbaya, kadhulmi, kama dhulma, walkadhibi, na uongo, watamizi tabaqi baina nasi, na ubaguzi wa kitabaka baina ya watu, wa naqdhi ahadi, na kutengua ahadi, kutotimiza, walkhiyana, na khiana, wa huquqi alwalidain, na kuasi wazazi wawili, wa qat'ati rahmi, na kukata undugu. Haya tabaki kuwa mabaya tu katika dunia mpaka siku ya kiyama. Wamina, zote zinapatikana kwenye sheria ya Kiislamu. Wamina, na zikiwemo alahkamu alfar'iyya, hukumu za kimatawi, aljuz'iyya, za vipengele. Tukisema matawi maana sio mashina, si mambo ya msingi, lakini mambo yaliyozaliwa na mambo ya msingi ya vipengele, alati ambavyo dalla shar'u, imeonyesha sheria, ala ta'bidiha, juu ya kuiweka milele, wa dawamia, na kudumu. Inawezekana ni si vya msingi, lakini sheria imesema hivi tabaki hivi hivi milele, havifanyiwi mabadiliko na vitadumu. Ta'bidi ndio ile abadan, Mithlu qawlihi ta'ala, mfano kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema, wama kana lakum an tu'dhu rasulallahi, na ijawa haki kwenu kumuudhi mtume sallallahu alaihi wasallam, wala an tankihu azwajahu, wala kuwaoa wake zake, min ba'di, baada yake, abadan, milele. Piga mstari kwenye neno abadan. Hili neno abadan limeifanya hii sheria kuwa ni ya milele. Manake hata ukiambiwa leo kuna mke mmoja wa mtume sallam kafufuka, usiseme namtaka. Kwa sababu lile neno abadan, lishafunga lile abadan, kwamba hamwezi kuoa wake zake milele. Na hapa pana watoto wadogo, tungechambua mambo mengi, kindo hatutaki kuyachambua mengi, mengine tunayahifadhi. Pana wengine hata hiyo ndoa hawajui ilivyokaa, wanaisikia kwenye bomba. Kwa hivyo hiyo neno abadan lishaifanya sheria hii iwe ni ya milele. Suratul Ahzab. Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala, huyu bwana naye anatuletea tabu kwa kweli, anaadhini hapa, sio huyu, tajulikana nani huku hapa hapa kwenye simu kesha kata. Kwa hivyo hiyo ndio abadan. Wa qawluhu subhanahu fil qadhafati, na kauli yake Mwenyezi Mungu katika wale waliowatuhumu wenzao kuwa wamezini wakashindwa kuleta ushahidi, ndio ile qadhfu. Wala taqbal lahum shahadatan abada, piga mstari neno abada, msikubali ushahidi wao milele. Huyu anafutwa kwenye daftari la mashahidi katika mahakama ya Kiislamu akishakuwa kawahi kuleta ushahidi wa uongo, halafu akahukumiwa bakora 80 na jina lake linapigwa muhuri mwekundu kwamba hawezi kuwa shahidi tena kwenye mahakama ya Kiislamu kwa sababu ile abada. Tumefahamiana
Uislamu anafutwa katika Uislamu anafutwa ile.
Sawa. Wa qawlu sallam fil jihadi, na kauli ya Mtume sallam katika jihadi, wal jihadu madhin, na jihadi itaendelea, mundhu ba'athani Allah, tangu alipo ba'athani Allah, tangu aliponituma Mwenyezi Mungu, ila an yuqatila akhiru ummati dajjal, mpaka atakapopigana mtu wa mwisho katika umma wangu na huyo Masihi Dajjal, maana yake kiyama. Kwa jihadi mpaka siku ya kiyama bado ipo. Itakapotokea tu Waislamu wamekandamizwa wapigane, haijafutwa. Wanaogopa kweli maadui wa Uislamu jambo hili. Sema sasa kwa hadithi kama hizi baadhi ya watu wanatumia vibaya. Wao wanasema hivi sasa mazingira haya tunatakiwa tupigane jihadi. Ndio anakuja makundi ya jihadi anasema hivi sasa hivi sie tumelala tu. Mimi nishakutana nao wananilaumu sana. Wewe kazi yako kutoa mawaidha tu na kuzungumza tu kwenye vyombo vya habari na nini, kusomesha watu. Njoo huku tupigane jihadi. Nikamwambia kwa silaha gani? Bakora, urungu?
Sawa, hadithi inasema jihadi bado ipo, lakini katika mazingira gani? Haya ni mazingira ya kupigana jihadi? Ndio mjadala wetu. Wao wanasema haya ndio mazingira ya kupigana jihadi hivi sasa. Hii huku darsa hizi, kusoma, kusomesha, kuswali, kufunga, hakuna maana yoyote. Tujifunge mabomu tukajilipue tu tupigane na makafiri. Ndio akili zao. Wapo umumu ndani ya nchi vile vile wamo wawili watatu wenye vichwa vibovu namna hiyo. Wapo. Haya, hadithi inasema jihadi itaendelea mpaka siku ya kiyama. Wa hukmuhu, na hukmu ya hii muhkam, ujubu al-amali bihi, kupasa kuifanyia kazi qat'an, bila shaka yote, duna taraddudin, pasi na kusita sita, pasi na ati ati, pasi na kuingiza na kutoa. Li'annahu la yahtamilu ghaira ma'nahu, li'annahu la yahtamilu ghairu ma'nahu, kwa sababu haiwezekani kuwa na maana isiyokuwa maana yake, yani maana nyingine. Wala yakbalu naskha, wala ikubali kufutwa, wala ibtala, na kubatilishwa mutlaqan, kwa vyote vile, sawaan fi ahdi risala, ni sawa katika zama za utume au baada yake. Maana mtume alikufa na wake zake wengine walibaki hai, lakini hawakuolewa tena, kwa sababu inafanya kazi zama zote, kwa sababu ile neno abadan. Lisairurati lahkami kulliha, kwa sababu ya kugeuka hukumu zote alwarida zilizokuja fil Qur'ani wa sunnati, katika Qur'an na sunna za mtume, baada wafati nabii sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufa kwake mtume, muhkamatan, zishadhibitiwa, ghaira qabilatin linaskhi walibtali, hazikubali tena kufutwa wala kubatilika, kwa sababu hakuna mbatilishaji wala mfutaji. Wal khulasatu, na hitimisho la maneno, inna kulla min adh-dhahiri wan nas, katusomesha kule dhahiri, nasi, mufassal na muhkam. Vitu vingapi po? Vinne kabisomesha. Sasa anahitimisha somo lote kwa hizi sentence mbili hapa. Wal khulasa, tuna hitimisho la somo lake aliposomesha dhahiri, nasi, mufassar na muhkam. Anasema yujibu alhukma qat'an wa yaqinan, vyote vinawajibisha hukumu kwa uhakika na kwa yakini, vyote. Lakini kad yufidu ba'dhuha adh-dhanna, huenda vikaleta faida baadhi yake ya dhana ahyanan, baadhi ya nyakati, idha kana ihtimalu ghairi almuradi mimma ya'dhiduhu dalil, ikiwa uwezekano walisilokuwa makusudio linatiliwa nguvu na hoja. Ya'dhidu mimma, miongoni mwa lile ambalo ya'dhiduhu linatiliwa nguvu bidalili, kwa hoja. Ikisimama hoja ya kutuambia maana ya neno lile sio ile iliyotamkwa pale, ni nyingine inayokusudiwa, tutashika hii hoja ya pili zote zile. Kwa hivyo tawili itataka lazima pawe pana hoja ya ziada ya kukataza kuchukua maana iliyojitokeza kwenye aya ili uchukue maana nyingine. Ndio maana nikasema zile walam yakun lahu kufuwan ahad na laisa kamithlihi shay'un ndio hoja za msingi za kutuonesha kuwa Mwenyezi Mungu akizungumzwa katika Qur'ani kwa namna ya kufanana na kitu tutafsiri vinginevyo, kwa sababu hoja ni zile laisa kamithlihi shay'un na walam yakun lahu kufuwan ahad. Tumefahamiana? Siku moja tulikuwa na mazungumzo na mtu katika ile aya Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, mwingi wa rehma kwenye arshi, wao wanasema amekaa. Istawa, amekaa. Nikamwambia tulitafuta ili istawa katika Qur'ani lilipotumika limeleta maana gani? Kwenye sura Hud kule wastawat ala al-judi wa qila bu'dan, na mwanzo naambiwa hatta idha stawaita anta wa man ma'aka fil fulki. Mnaikumbuka? Anaambiwa Nuhu, utakapokuwa uko sawa sawa wewe pamoja na ulionao katika kile chombo. Istawa ni nini? Tukiileta kwenye picha ya tukio istiwa, tunaweza kuifahamu vizuri sisi, hasa watu tulioishi maeneo ya pwani. Ngarawa au jahazi ikipwewa, yani maji yakiwa yamekupwa yamekwenda mbele kule, iko huku kwenye ukavu, inalalia ubavu mmoja, haiwezi kukaa sawa. Ni kama baiskeli. Baiskeli ukiacha hivi haisimami yenyewe mpaka iwekee nini? Stand au handle ile stand. Ukiweka ile stand vile vile lazima itakaa kidogo.
Istiwa ni pale unapoendesha we mwenyewe, sasa uko kwenye balance. Kwa hivyo stawa manake ni balance. Kwa hivyo idha stawaita anta wa mamaka fil fulki, utakapokuwa uko sawa sawa, maana ile jahazi imekaa hivi. Ndio kwanza ilikuwa maji hayajajaa, sio imenyesha mvua ya Nuhu ile na nini. Sasa yakishajaa ndio inakuja inafanyaje? Inakaa sawa sawa, sasa ndo take off. Na kule wastawa ala aljudi, ikenda ikakaa sawa sawa kwenye jabali, ule mkuku ukajaa chini kwenye kama mchanga hivi, alafu ile jahazi ikakaa sawa, ile ndo istiwa. Sasa je, kwa Mwenyezi Mungu tunaipeleka vipi istiwa? Yani arrahmani ala al-arshi istawa. Ikiwa arshi unaitafsiri kiti, mimi hapa nilipokaa kwenye kiti nimekaa istawaitu, lakini ningekaa hivi kama nataka kutoa upepo ningekuwa sijafanya nini? Istiwa. Au ningekaa hivi sijafanya istiwa, nikikaa hivi ndio nimefanya nini? Sasa ukichukua arshi kwa maana ya kiti, halafu na Mungu stawa, unaanza kuleta taswira ya mfalme aliyekaa kwenye kiti. Na huku tushaambiwa laisa kamithlihi walam yakul lahu kufuwan. Sasa zile laisa kamithlihi na walam yakul lahu kufuwan ndo zinazotukataza sisi tusitafsiri kiti na tusitafsiri kukaa. Tumevamiana. Na ndio maana nikamwambia kwanza arshi si kiti. Arshi si kiti kwa mujibu wa Qur'an. Akaniambia wapi? Nikamwambia wasi'a kursiyuhu samawati wal ardh, kimeenea kiti chake mbingu na ardhi. Kursiyuhu, hakusema wasi'a arshuhu samawati wal ardh. Kwa hivyo kwani Mwenyezi Mungu hajui tofauti ya arshi na kursi? Sasa kwa nini tena arshi tafsiriwe kursi na huku kursi tafsiriwe kiti? Na bahati nzuri katika Kiarabu na hata lugha yetu hiyo kursi ni kiti. Ye kursi tumara eh? Acha kursi eh? Unaona kursi ni kiti. Wasi'a kursiyu. Na hata ile suratul Ayatul Kursi, wasi'a kursiyu inazungumzia nini? Kiti chake kimeenea mbingu na ardhi. Haya, matendego yako wapi? Miguu ya kiti. Kwani ukisema kiti cha ubunge wa jimbo hili la Mji Mkongwe itakuwa pana kiti hapa au uwakilishi? Kwa hivyo tunachosema katika tawili ni kwamba tunategemea aya nyingine zinazokuja kutukataza kuchukua maana ya kwanza iliyojitokeza kwenye nini? Kwenye aya. Na katika hadithi hali kadhalika tunategemea nguvu ya hoja nyingine inayotuzuia tusichukue maana ya kwanza, tuchukue maana ya pili au maana ya tatu ya neno. Hiyo ndo kazi ya tawili. Patakuja somo hapa ambalo nataka tusiliguse leo, taarudhu hadhihi anwa'i, ili tuliache inshallah, tuje tulisome katika darsa inayofuata inshallah taala. Tunakumbushana tena kwamba tunataka kusoma kitabu cha Tarikhu al-Khulafa. Kesho tunataka tuanze hichi, na vitabu vitakapokuja kesho vitakuwa kidogo. Sasa sidhani kama tuache kusoma, bora tusome tu. Alafu mambo mengine ya vitabu tutaendelea kwenda nayo kidogo kidogo. Kwa hivyo hata kama mtu atakuja atasikiliza kwa mwanzo, kwa sababu ndio kwanza tutaanza, itakuwa ile kitabu, kwa sababu ni utangulizi zaidi, tutazungumza na yale yaliyomo mle ndani, hakujaona tatizo. Na hichi cha usulu tafsiri, hebu lete tukimaliza hichi bado hichi kina muda, hichi bado tuna muda nacho. Kwa hivyo tutasoma hiyo Tarikhul Khulafa, na tunaomba watu waje tu, hata kama vitabu bado hawajapata, tutakuja kufanya maarifa kidogo kidogo. Humu ndani kama nilivyosema, yatasomeshwa maisha ya makhalifa wanne, Abubakar, Umar, Uthman na Ali radhiallahu anhum. Alafu atakuja makhalifa wa Bani Umayya wote ambao wako wengi kweli kweli, wamekwenda karne moja na nusu hawa, karibu miaka 150 nakumbuka. Alafu wanakuja makhalifa wa Bani al-Abbasi hasa katika Iraki, na wamekwenda muda mrefu mrefu zaidi. Kwa hivyo kutakuwa na vitu kama hivyo. Alafu vile vile ataingiza sana kwenye mambo ya miji na nchi za Arabuni zilizokuwa kwenye hizo dola na mambo yake. Kwa hivyo itaingilia somo la historia zaidi. Wallahu a'lam.